BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, karibu sana popote ulipo. Hii ni BMP TV Online, sauti yako ya uhakika, habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online. Tunazidi kuletea taarifa za uhakika na zenye ukweli zaidi. Na huu ni muktasari wa habari. DRC, Bukavu. Mjini Bukavu, hali ya usalama imeendelea kuwa ya taharuki kufuatia taarifa za uwepo wa makundi ya waasi karibu na mipaka ya Ruzizi. Vyombo vya ulinzi vimeongeza doria huku wananchi wakihimizwa kubaki watulivu. Hali ya usalama imeendelea kuzua wasiwasi mkubwa baada ya ujumbe wa vitisho kusambaa ukihusisha makundi ya wazalendo na madai ya maandalizi ya makabiliano makubwa. Wananchi wamehimizwa kuepuka kusambaza hofu na kufuata maagizo ya vyombo vya ulinzi, jeshi la FARDC na vyombo vya usalama. Habari kamili. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, habari kuu zinatufikia hivi sasa kutoka jijini la Bukavu, mkoani Kivu Kusini, ambako hali ya usalama imeendelea kuzua wasiwasi mkubwa miongoni mwa raia. Kwa mujibu wa vyanzo vya kiusalama, makundi ya waasi yanaendelea kuonekana katika maeneo ya mipaka na hofu kubwa imezuka kuwa huenda wakajaribu kuvamia au kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Taarifa zinaeleza kuwa tayari hofu na taharuki zimelikumba jiji lote, huku wakazi wakihimizwa kuwa na tahadhari ya hali ya juu. Ripoti zinabainisha kwamba waasi wapo katika taharuki kubwa na baadhi ya majina ya makamanda maarufu yameanza kutajwa, akiwemo Jenerali William Amuri Yakutumba ambaye anadaiwa huenda akajitokeza katika maeneo fulani ya karibu na Bukavu kabla ya makabiliano ya moja kwa moja. Katika kipindi hiki kigumu, sauti ya wazalendo zimeendelea kuwataka wakazi wa Bukavu wasijisababishe kuingia barabarani bila sababu ili kuepuka kuchanganyikana na makundi yenye silaha. Viongozi wa kijamii wanasema ni muhimu kila raia kubaki kwenye makazi yao wakati wa milio ya risasi au endapo mapigano yatatokea, kwani kukimbia kiholela barabarani kunaweza kuwafanya wananchi wa kawaida kuchukuliwa kimakosa kama washirika wa waasi. Aidha, hatari kubwa imetajwa kwenye mipaka ya Ruzizi ambayo ni lango kuu la mawasiliano kati ya Bukavu na nchi jirani. Kuna hofu kwamba maeneo hayo yanaweza kulengwa na mashambulizi ya mabomu au milipuko ya kushtukiza. Jeshi la kitaifa FARDC likishirikiana na vyombo vya usalama limeimarisha doria katika barabara kuu, vituo vya ukaguzi na maeneo ya mipaka ili kuzuia uvamizi wowote wa ghafla. Wananchi wa Bukavu kwa sasa wanaendelea kuishi katika hali ya taharuki. Baadhi yao wanasema hawajalala kwa amani kwa siku kadhaa, wakihofia kuzuka kwa mapigano ya ghafla. Wengine hasa wafanyabiashara wanalalamika kwamba hali hii imesababisha kupungua kwa shughuli zao za kibiashara, huku masoko yakionekana kuwa na idadi ndogo ya wanunuzi. Kwa upande wake, viongozi wa kidini na kijamii wametoa wito kwa wakazi kubaki watulivu, kudumisha mshikamano na kutoshirikiana na waasi kwa namna yoyote ile. Wamesisitiza pia umuhimu wa kuendelea kuomba na kuunga mkono juhudi za vyombo vya ulinzi vinavyolinda mipaka ya taifa. Wakati huo huo, wataalamu wa usalama wanasema hali ya Bukavu inaweza kuendelea kuwa tete katika siku chache zijazo, na hivyo ni muhimu kwa wananchi kufuata maagizo yote ya jeshi na polisi. Kwa jumla, Bukavu iko katika kipindi cha majaribu na taharuki kubwa, na mshikamano wa raia pamoja na udhabiti wa vyombo vya ulinzi ndio nguzo pekee ya kudumisha usalama. Tutazidi kufuatilia na kukuletea taarifa Za kina mara zitakapopatikana kuhusu mwenendo wa hali ya usalama katika jiji la Bukavu na maeneo ya mipaka ya Ruzizi. Mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, kutoka mji wa Bukavu mkoani Kivu Kusini, tunapokea taarifa za taharuki na vitisho vipya vinavyosambaa katika mitaa na kupitia ujumbe wa mtandao. Ujumbe huo umesheheni maneno ya uchochezi na vitisho vya moja kwa moja vikidai kwamba makundi ya wazalendo yanajiandaa kwa mapambano ya silaha na kwamba viongozi wao akiwemo Jenerali William Amuri Yakutumba pamoja na Jenerali Ngoma Nzito wako katika maandalizi ya kuingia Bukavu. Katika ujumbe huo wa vitisho, wananchi na hasa viongozi wa mitaa wakiwemo mabalozi wa mitaa na viongozi wa barabara wametishiwa maisha. Imetajwa wazi kwamba nyumba zao zinaweza kushambuliwa au kuchomwa moto, huku wakiahidiwa kuuawa iwapo watashirikiana na mamlaka au kukataa kuunga mkono harakati za makundi yenye silaha. Hali hii imesababisha hofu kubwa kwa raia wa kawaida ambao sasa wanaishi kwa mashaka makubwa, huku wengine wakihofia kuendelea na shughuli zao za kila siku. Aidha, ujumbe huo umesisitiza kuwa kuanzia saa 1 jioni raia hawatakiwi kuendelea kutembea mitaani na yeyote atakayepuuzia onyo hilo ameonywa kwamba anaweza kukumbana na madhara makubwa. Maandamano na mikutano ya kidemokrasia kudaiwa kupangwa. Ujumbe huo wa uchochezi pia unadai kuwa mikutano mikubwa ya wazalendo inapangwa kufanyika Bukavu katika siku chache zijazo, jambo ambalo limezidisha hofu miongoni mwa wakazi. Aidha, imetolewa kauli kwamba moto utawashwa Bukavu hadi kila mmoja achukue msimamo, hali inayotafsiriwa na wachambuzi kama jaribio la kueneza hofu na kuvuruga amani ya kijamii. Kwa sasa Bukavu inabaki katika hali ya taharuki. Wengine wa wakazi wamesalia ndani ya makazi yao mapema jioni na shughuli za usiku zimepungua kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya wananchi waliozungumza na vyombo vya habari wameeleza hofu yao, wakisema kuwa vitisho vya moja kwa moja dhidi ya viongozi wa mitaa vimewafanya kuwa katika hali ya mashaka makubwa. Mashirika ya kiraia na viongozi wa dini wamelaani vikali vitisho hivi, wakisisitiza kwamba ni jaribio la kuchochea vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wamewataka raia kuendelea kudumisha mshikamano, kuunga mkono juhudi za jeshi na polisi na kutojihusisha na makundi ya uchochezi. Kauli rasmi ya FARDC. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia msemaji wake Luteni Kanali Guillaume Ndjike Kaiko limetoka kauli ya kulinda raia na kuwataka wananchi kupuuza ujumbe wa vitisho. Katika tamko lake rasmi, msemaji wa jeshi amesema, na nukuu maneno yake: "Tumesikia ujumbe wa vitisho dhidi ya raia wa Bukavu na viongozi wa mitaa. Tunawaambia wananchi wetu msipate hofu. FARDC ipo tayari na imeimarisha doria katika kila pembe ya Bukavu na mipaka yote ya Ruzizi." Hii ni taarifa ya habari kutoka BMP TV Online ikikuletea hali ya usalama na taharuki mjini Bukavu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ulikuwa nami Oluwa Bila Pengo. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment akaunti yetu ya YouTube BMP TV Online. Kwa tukutane katika majira ya saa 12 jioni.
BMP TV Professional Update.